Wazungu wanakwambia it's another beautiful day, another beautiful time. Sasa leo hii kuna story hii ambayo imezagaa sana huko katika social media, ni kutokana na ujumbe mzito sana kutoka kwa Wolper Stylish. Sasa kaa na mimi mwanzo mwisho, usisahau kabisa kusubscribe, mwambie rafiki yako kabisa akae mwanzo mwisho, mwambie Jraww kwamba yuko on air right now. Na sio utani, ila ni wakati wangu sasa kwa mwaka huu na mwaka ujao kuwa na mtoto. Hayo ni maneno ya Wolper Stylish. Lakini kutokana na vitu vinanikwamisha, sio matunzo ya mwanangu tu, wala sio mwanaume. No, wapo wengi kama siafu, ila ni nani? Hakuna kitu kinaniumizaga kama msongamano wa mawazo. Naona mifano mingi sana, asikwambie mtu bana. Hakuna kitu kizuri kama penzi la baba na mama kwa mtoto. Akaweka pale heshima, pendo na dream. Dream yangu ni kuwa na watoto wasiopungua 4 na sitopenda kuzaa na baba tofauti tofauti. Ninataka kuzaa na mwanaume mmoja tu. So nina wakati mgumu sana cause mimi ni mtu wa hasira za haraka na mtu wa kuchelewesha kusamehe. So siko tayari kudeal na foolish age, tukapotezeana tu muda na kudeal na mambo mengine. Na mume wa mtu nikambembeleza mtoto for no reason. I need is a responsible man to call him the father of my kids. Hayo ni maneno ya Wolper Stylish, aliandika katika page yake ya Instagram kama unavyoona hapo. Vigezo alivyovitaja vya huyo mwanaume ambaye Wolper Stylish anataka kuwa naye: asiwe tajiri, kigezo namba 1. Awe mchapakazi, ajue kazi na asichague kazi. Nikimwambia leo tunaenda Kariakoo, Shimoni kuna dili ya nyanya imetoka, tukanunue tuuze tupate pesa, awe tayari. Kwa kifupi asiwe bisho. Hiyo ni namba 2. Namba 3, awe na hofu ya Mungu na asiwe mvuta sigara wala kutumia kilevi cha unga chochote. Ruksa atumie kilevi kingine chochote, lakini sio hivyo. Asiwe star, kabila lolote, dini yoyote. Haya ni maneno ya Wolper Stylish. Changamkieni fursa hiyo. Awe msafi full time. Asiwe na mtoto wa umri, asiwe na mtoto. Umri awe na miaka 30 kuendelea. Asiwe mfupi, awe mrefu wa wastani. Uzuri sio tatizo, muhimu vigezo hivyo hapo juu. Haijalishi mbaya, maana sipendi wanaume wazuri. Haijalishi hana kazi, tutapambana na kazi yangu mpaka tuwe matajiri. Tuma picha hapa. Akaweka namba za simu kama unavyoona. Okay, alright. Sasa hiyo ni posti ambayo ameiposti Wolper Stylish katika page yake ya Instagram kuhusiana kwamba anatafuta mume wa kujenga naye maisha. Ametaja sifa kama nilivyokutajia hapo, na kama unavyoziona hapo, hizo ndo sifa ambazo huyo mwanaume anahitaji kuwa nazo. Sasa wewe kama ndugu mtazamaji unavyo watch na kulisten channel hii ya JrawwTz, utashusha maoni yako hapo chini, utakuwa umetisha ile mbaya. Na pia ukisubscribe na ukimwambia mwenzako wa pembeni subscribe, mtakuwa mmetisha wote kinoma noma. Ukilike, ukishare, ndo utakuwa umefanya jambo la msingi sana kusupport channel yetu. Ni Jraww on TZ Online. Nimeona nisikae kimya nikusogezee update hii ili na wewe uweze kuwa updated. Usipitwe na mikasa mikasa kuhusiana na wasanii na update news kupitia JrawwTz. Stay ciao and stay blessed. Stay safe.
Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at JrawwTz.